Naam, karibu katika kipindi chetu ambacho ni kipindi pendwa kabisa ambapo leo niko na msanii chipukizi muite Rampa Boy. Leo tumetembelewa katika studio zetu hizi na msanii chipukizi anayejulikana kama Rampa Boy, na hii inarushwa moja kwa moja kutoka Mashimo TV ya Mashimo TV. Kwa hiyo Rampa Boy, bwana, karibu sana katika studio zetu hizi.
Yeah. Asante bwana. Nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani, jisikie uko sehemu salama, jisikie uko sehemu ambapo Watanzania na dunia nzima inahitaji kukuona na kuona kazi zako.
Ndio.
Rampa Boy, kwanza kabisa tunahitaji sisi kama mashabiki zako, mashabiki wa mziki, mashabiki wa hip hop, tunahitaji tukujue hasa kwamba Rampa Boy wewe ni nani, kwa sababu wengi hatukufahamu. Kwa tunahitaji tujue kwamba Rampa Boy wewe ni nani haswa.
Kwa majina naitwa Rampa Boy Experience Mashimo kutokea Buchosa, Mwanza. Huku wilayani Nyehunge. Kika Nyehunge pale kwenye majengo mazuri mazuri ndio kwetu huko tunakaa huko.
Yeah. Bila shaka Rampa Boy mtu wa kanda ya Ziwa amekwambia kwamba anatokea mkoa wa Mwanza, yupo Nyehunge. Kwenye usipotee jamani, siku ukienda Nyehunge ukiona majengo mazuri ujue umefika kwao na Rampa Boy. Na Rampa Boy, tunapenda kujua kwamba wewe safari ya mziki ulianza lini na ulianzaanzaje, na mpaka sasa hivi ni mafanikio gani ambayo umeshapata katika mziki?
Naam. Katika swala zima la mziki nimeanza 2015 na mafanikio niliyopata sasa hivi na wimbo mmoja.
Kwa hiyo Rampa Boy, tunapenda kukuuliza au napenda kukuuliza kwamba je, kama umeanza 2015 masuala ya mziki, imekuwaje mpaka sasa hivi una wimbo mmoja?
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo mpaka ikasababisha, kwa sababu 2015 mpaka sasa hivi ni miaka kama mingapi hivi? Miaka kama mingapi hivi, inaelekea 10 kama sikosei. Sasa je, ni changamoto zipi ambazo zimekusibu mpaka leo hii bado una wimbo mmoja tu?
Kwanza kabisa changamoto nilizozipata kwenye mziki ni pamoja na udhamini. Udhamini sikupata, unaona. Hapo vile pesa maana kwa mimi mwenyewe ni ngumu sana kujihudumia kwenye swala zima la mziki. Maana mziki unahitaji pesa na pesa ndo mziki. Ukiona pesa tayari wewe unaweza ukaimba mziki mambo yakawa vizuri.
Yeah. Huyo ni Rampa Boy, huyo ni Rampa Boy. Ni changamoto za kifedha ambazo ndo zimekuwa zikikwamisha kazi za watu wengi, vijana wengi kazi zao zinapotea kwa sababu ya changamoto za kifedha. Na hata ukiangalia swala zima la udhamini nalo linakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu kisha huwa huwezi kujidhamini, utahitaji mdhamini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa Rampa Boy, tungependa sasa tusikilize wimbo wako wewe mwenyewe. Ya, wimbo wako wewe mwenyewe ili mashabiki zako sasa uwatibue mashetani vizuri huko aliko.
Au wapige freestyle.
Ya, hii sasa amesema kwamba hii ya kwake sasa anakuja na freestyle. Najua wale ambao mnaelewa mziki mnaelewa kwamba freestyle maana yake ni nini. Ya.
Freestyle.
Rampa Boy, karibu uwanjani wako. Ya. Hiyo hapo.
Steve Maker, baby.
Yeah.
We.
Rampa Boy. Usipime. Dodoma mimi waya nini nasa hata kopo. Wapa hili waya hapa chuoni tuwepo. Mtu mbaya ngine lazo po.
We.
Napenda kwenda Ulaya mpaka muniombe po. Wajao chuo kwaya waza mbuta ilipo. Chuo sio kwaya mpaka tupate kishepo.
We.
Madogo sikiliza, ninataka kuwaeleza pepa nyingi, tega sikio, yapo mengi ya kuwaeleza. E bwana sikiliza, nashindwa hata kucheza, na kama mngejua mngenipongeza sana.
Hey.
Jamani, sikiliza, bado ninawaeleza. La pili, zingatia, mtie walimu, msije kungoja kuiachia kalamu, mjisomee nyote wagalamu, msiwabishikia na walimu na shule mtashinda, mwendelee na elimu. Leo hii nawaambia elimu ndio hatamu, ndio maana twatabika kuipata kwa hamu.
Yeah.
Fundisho na walimu kweli, weka akilini, nyumbani ukifika, usiwa mitaani, somo kasahau, ukaa vijiweni, ukaa vijiweni.
Bwana, wakati wimbo unaendelea, uwe unatutumia ujumbe kwamba unaenjoy ukiwa wapi wewe.
Yeah.
Yeah, twende.
Maisha ni kama nyavu, kila mtu yamchuja. Vijana kuwa shupavu, ni heri watege viganja. Dunia tambara bovu, matatizo yanakuja. Vijana huwa bovu pale wavutapo ganja. Wavutapo ganja.
Humu tu.
La mgambo likilia lazima kuona jambo. Jamii nzima sikia hili jambo kama tembo. Vijana watumbukia wengi wazania urembo. Na waona nye.
E bwana, e bwana, e bwana, huyo ni Lampa Boy, Lampa Boy, na bila shaka hiyo vitu nasikia hiyo yake yeye mwenyewe hiyo. Sasa huo ndio wimbo wake sasa, Lampa Boy mwenyewe ya
Ah.
Asante sana, asante sana. Baada sasa ya kusikiliza wimbo wa Lampa Boy, naona huu wimbo unatuhusu sana sisi vijana ko ni wimbo ambao vijana kidogo tukusikiliza, kuna ujumbe ambao utaupata hupo, lakini kabla hatujasikiliza na kutafuta kuna ujumbe gani, tunataka asa Lampa Boy atuambie kwanza wimbo unaitweje?
Yeah.
Ya Lampa Boy, wimbo wako unaitweje? Kwa sababu nahisi kuna watu sasa hivi wameshaanza kuperuzi kule, wanataka kutafuta.
Una peruzi.
Ya wimbo unaitweje?
Wimbo wangu unaitwa Vijana. Yani vijana, yani wajitahidi kutafuta maisha.
Vijana. Ya.
Wasiwazi maisha ya kirahisi rahisi. Na wasi sana vijana.
Kwa wimbo ni vijana, ina maana Lampa Boy anawaasa vijana mfanye kazi, mtafute maisha yenu. Nasikia pale kuna mistari mingine inagusa masuala ya elimu na nini, vitu kama hivyo ya. Sasa Lampa Boy, unaweza ukatuambia ulifikiria nini wakati unatunga huu wimbo?
Yeah.
Ulifikiria nini hasa au hem, tueleze kidogo. Yaani hii idea hii ya vijana ilikuja kujaje?
Hasa mimi huo wimbo niliutunga kwa sababu vijana, kuna baadhi ya vijana yani kwenye kufanya jambo ili kusudi afanikisha apate labda pesa, labda apate mahitaji mengine.
Yeah.
Vijana wengi naona huko mtaani huko na wanarandaranda, hawana kazi yote, yani wanakosa waanzie wapi waende wapi. Ndio maana nimetunga huu wimbo, yani washike, kama ni mwalimu anafundisha hapo wako shuleni anafundisha, basi ashike kila anachofundisha mwalimu. Akifika mtaani asiende kuzurura, akae asome yale aliyofundishwa na mwalimu kusudi akae kichwani, ili muda ukifika labda mtihani asihangaike mara si hizi niandike nini siandike nini.
Yeah.
Watu wengine unakuta anajikuta hadi anaibua kero na msimamizi.
Ase. Nahisi kama unamsikiliza, kama unatusikiliza vizuri, Lampa Boy ameeleza vizuri kwamba wimbo na nahisi hayo maneno yote yako kule kwenye wimbo, so ukidownload huo wimbo ukiusikiliza, kuna ujumbe ambao wewe kama kijana utaupata na ukiufuata unaweza ukakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa Lampa Boy, tutarajie kutoa kazi yoyote labda hivi karibuni?
Kazi zitakuwepo nyingi kibao. Nitazitoa.
Utakuwa ni mwendo wa kuachia tu.
Ni wa kuachia tu.
Awe basi usicheze mbali na Lampa Boy kwa sababu kuanzia unaweza ukawa kuanzia leo au
Masaa 28 naachia kazi.
masaa 24 ya. Ina maana kazi zinaweza zikaanza kushuka kama mvua kuanzia sasa tunavyoongea. Unaweza ukashangaa Lampa Boy amekaa hapa kumbe ana upload wimbo huko. So muwe attention, muwe attention.
Ndio hivyo.
Na Lampa Boy, labda uambie watazamaji, wasikilizaji, mashabiki zako, uambie Akaunti zako nini za YouTube, maana kuna wengine labda wanatamani sasa waanze kukufollow, waanze nani kazi zako ziwafurahisha, labda uambie YouTube, Insta, wapi huko kote duniani wanakupataje?
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa akaunti zangu unaweza ukanipata kwanza pale TikTok unaandika Mashimo Studio, unaweza ukapata kazi zangu zote. Ukiingia YouTube pale andika Mashimo Studio, unapata kazi zangu. Facebook Mashimo Studio, unapata kazi zangu zote nilizo upload, zote kazi nilizofanya unaweza ukazipata. Instagram vile vile Mashimo Studio. Ukiingia pale Twitter Mashimo Studio, andika pale. Usisahau kusubscribe na comment
Ya, bila shaka, bila shaka tembelea hizo hiyo mitandao ya kijamii ambayo Lampa Boy ametaja. Unatumia Mashimo Studio kote Facebook, Instagram, Twitter, kote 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 kote. Ko utampata kwa urahisi na utaweza kupata kazi zake. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe, ni swala la muhimu sana.
na kusubscribe. Muda. Yeah.
Hivyo basi tunafunga kipindi chetu na Lampa Boy. Nilitamani kwamba washabiki zako na wale watu ambao wanatufuatilia kwa sasa waambie neno moja labda, hasa kwa vile umepiga wimbo wa vijana, naomba vijana waache na kitu kimoja, uachie hata walau neno moja vijana wapate kupona.
Neno moja kwa vijana ni kwamba vijana tujitahidi sana, vijana wenzangu tujitahidi sana kufanya kazi ili tuweze kufanikisha ndoto zetu na kutimiza kile tulichonacho kichwani. Kama labda una ndoto labda ya kuwa rais, kuwa nani au kuwa mbunge, basi ujitahidi, yaani ufanye kazi kwa bidii, ujitume ili uweze kufanikisha mambo yako.
Asante sana, asante sana, asante sana. Najua vijana huko mliko mko na ndoto nyingi sana za maisha ya, na zingine waga zinapotea.
Ile zinayeyuka.
Kuna zile ambazo tukiwa wadogo, wewe unataka kuwa na daktari, nahisi hata wewe ulitaka kuwa engineer, lakini sasa hivi wewe ni Lampa Boy. Ya, lakini tuna ndoto nyingi za maisha. Kwa vijana, mkazanie ndoto zenu, mfanye mambo yenu kwa bidii, kwa jitihada zote, na mkimtegemea Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli.
Asante sana, asante sana Lampa Boy kwa kututembelea leo katika studio yetu hii, na tunakukaribisha tena kwa wakati mwingine ukipata nafasi.
Asante bwana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ya, leo tulikuwa na Lampa Boy, msanii chipukizi, na tumemaliza masuala mawili matatu ambayo tulikuwa nayo pamoja na yeye.
Nitakaribia.
Kwa hiyo tutakutana tena kwa wakati mwingine. Ulikuwa nami Eric Patrobandira, karibu tena kwa wakati mwingine.